Hatimaye mwili wa kijana mwingine wafukuliwa katika kitongoji duni cha Kalahari ambayo imeongezeka idadi waliopoteza maisha yao kuwa wawili. Mwasia Musyoka ni mmoja wa waliofukiwa katika maporomoko ya udongo Ijumaa jioni baada ya mvua nyingi kushuhudiwa katika kaunti hii. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga na kina cha taarifa hiyo.
Ni siku ya tatu sasa tangu kushuhudiwa kwa maporomoko ya udongo katika kitongoji hiki cha Kalahari, huku nyuso za wakazi wa eneo hili zikiwa zimejawa na huzuni na wakilazimika kufukua miili yao wenyewe. Mwili wa Mwasia Musyoka ulikuwa wa pili kupatikana hii leo, wa kwanza ulipatikana Jumamosi asubuhi.
Serikali tujui, tuwajui sisi, lakini ikimwanga pale tuwajui. Wanakuja kusema wacheni, wacheni tutafanya kazi, lakini waende waondoke wakaenda. Wengine wako city hall nini hall wale.
Musyoka, kijana wa miaka 22, alikuwa mtoto wa kwanza katika familia yake na alikuwa na miezi 4 tu tangu akite kambi katika kitongoji hicho na ameacha mke na mtoto mmoja.
Alikuwa ameoa na sasa sijui kama labda hiyo waliachana.
Usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Mombasa ulifika kuchelewa, hali iliyoghadhabisha wakazi wa eneo hilo na kuwafurusha waliofika kutoa msaada. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wamesema hawatahama katika maeneo hayo licha ya serikali kuwapa pahala pa kujikimu kwa muda.
Kwa hivyo hapo kutuambia tugure, sasa ni mtu, mimi niko na bibi na mtoto, nitaenda lala na babangu na mamangu pale pamoja, mimi kwa tenti moja, itakuwa heshima gani? Mimi nimezoea kuhangaika na pesa zangu.
Licha ya wahenga kutueleza kuwa uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi, tukio hili limepinga msemo huo, kwani kijiji kizima cha Kalahari kimeachwa na majonzi kwa kumpoteza mja wao, huku serikali ikinyoshewa kidole cha lawama kwa kupuuzilia tukio hili. Pwani TV iliamua kuzuru maeneo yaliyotengwa kukimu wakaazi hao, ambapo tayari familia 153 zimekimbilia na kuongea na mmoja wa waathiriwa.
Tumetoa watu kule kwa shida, tumewaleta kwa tabu. Sasa hatuja solve kwa sababu vyoo vyenyewe viko at a very risk, havipendezi kabisa, na tushapeleka ripoti but mpaka sasa siku ya tatu leo hakuna kitu chochote kimefanyika. Tunaambiwa tu nyi wananchi kaeni, tunaletewa tu chakula tunakula, fine, tunashukuru, but what about mazingira yetu?
Kufikia sasa, hali ya usafi wa mazingira katika makazi hayo si ya kuridhisha na inatishia afya za watu, ikizingatiwa kwamba kuna mkurupuko wa gonjwa la kipindupindu katika kaunti hii. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.